Karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Na hii leo basi ningependa tushiriki neno kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel. Na kabla basi nikujuza andiko hilo, niruhusu tu kwamba nikwambie huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Nikawa na tafakari tu, ushaifika mahali ambapo basi umeona mtu ambaye mmefungua biashara pamoja, lakini yeye anaonekana kufaulu kuliko. Mlisoma pamoja, lakini yeye amesonga, wewe umebaki. Mlifanya ndoa, harusi pamoja, ndiye ana watoto kadhaa, wewe umebaki, huna hata mmoja. Yaani kuna kitu tu unaona, ai, ni kama huyu Mungu na nyote mmeokoka, mwaenda kanisani pamoja kuomba na kadhalika, lakini Mungu anajibu maombi yake na yako hayajibu. Kwa hiyo basi unaweza kujiuliza, kwani hao walifanya nini? Mungu alikutendea nini wakawa hao wanafaulu, ama mambo yao yanakuwa sawa? Mikosi ikitaka kuja haiwapati, yani wanakuwa ni kama walitayarishwa na Mungu mapema, kumaanisha kwamba Mungu anawajali kuliko wengine. Je, kunakuwa na favorites wa Mungu, wale ambao anapendelea anaacha wengine? Ni maswali ambayo tumejiuliza, lakini niruhusu tu kwa kiduchu, labda tutaweza kujibu moja panapo majaliwa. Naam, soma nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18, tuanzie mstari wake wa 10. Wacha tusome from verse 10 to verse 14. Biblia inasema kwamba ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akatabiri. Naam. Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Yaani wewe unaenda kuimbia, kupigia mtu kinubi, mfurahisha, lakini ameshika mkuki. Kwani mkuki ana nia gani? Anyway, mstari wa 11, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa akatoka mbele yake mara moja. Naam, mstari wake wa 12, Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. 13, kwa ajili ya hayo Sauli akamwondosha kwake, akamfanya awe akida wake juu ya askari 1000, naye akatoka na kuingia mbele ya watu. 14, naye Daudi akatenda kwa busara katika njia zake zote, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Naam, Daudi alitenda mambo yote kwa busara. Kwa nini? Alikuwa amezaliwa na busara sana? Hamna. Alikuwa anapendeza Mungu kuliko watu wote na Mungu anachukia watu wengine? Hamna. Maana tena mbona? Kwa hiyo basi napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, nikimuona huyu ambaye basi ni mtumishi wa Mungu pale, ambaye Biblia inasema katika mstari wake, ukisoma kuna mistari miwili hapo, siri yake ilikuwa moja, kwamba in everything he did he had great success because the Lord, I repeat, the Lord was with him. Mungu alikuwa pamoja naye, ndiposa katika kila kitu alichokifanya alifaulu. You know, me minus God, I don't think I'll succeed in anything. But when God is with me, wakati yu ndani mwangu na yu pamoja nami, the way alikuwa pamoja na Daudi, na kuambia atakupa instinct ya ajabu. Ushaifika mahali unafikiria kufanya kitu alafu wazo lingine la kuja, unaona hapana. Na baadaye wale ambao wanafanya hicho kitu, labda mlikuwa mjiingize kwa biashara fulani, usijui makubaliano fulani, alafu ngangana, umeng'ang'ana, umefikiria tu, umesema acha niwekeze tu. Lakini unaona hapana, hapana. Unakataa. Alafu unapokataa hivyo, wale ambao waliendelea na huo mradi wamechomeka, wamepoteza pesa zao. Lakini wewe ulifika tu mahali. Hivyo basi ndivyo mambo yanavyokuwa wakati una Mungu. When the Lord is with us, mambo yote yanakuwa ni swafi. Hata kama challenges ziko maishani, ndio sikatai, lakini licha hizo changamoto, mpendwa msikilizaji, utapata kwamba Mungu anatupa ushindi. Kwa hivyo popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, huenda kuna vitu vingi umekosa kufaulu. Labda kuna mtu ambaye uchumba umejaribu si mara moja, lakini mara mbili tatu, Ina fail at the point of kufika mahali kuwa converted from wachumba to wanandoa, lakini inafika tu hapo mambo yanaharibika. You never know. Naongea na mtu ambaye anafika tu mahali ameapply kazi, wakati ambapo karibu kuajiriwa, kitu kinatokea tu from nowhere, mambo yanafanyika, mpango huo unakosa kufaulu. Naongea na mtu ambaye anasema kwamba Victor, mimi ikifika wakati wa mtihani, mimi ni mwanafunzi, lakini huwa nagonjeka ugonjwa ambao haueleweki. Kama uko pale, but then you're my candidate this morning, kwamba wakati mwingi, wakati kitu karibu kitendeke tu, unapata kimefail, unashindwa kwa nini, unashindwa nilikosea wapi, mbona wengine wanafanya the same thing that I'm doing inafaulu. Umefika, kuna mtu ameenda akachukua loan. Baada ya kuchukua loan akanunua gari ya taxi ama matatu, akaweka barabarani. Hiyo matatu hakuwa na pesa, alienda tu kwa bank, alikuwa tu na account ambayo iko very active, na bank wakaelewana, na bank ikamnunulia gari, ikabaki na logbook. Jamaa huyu amechukua, akaribu kumaliza loan yake, gari iko kazi, akaribu kumaliza loan yake, akakwambia na ukaona, wacha na mimi nijaribu. Ulipojaribu ukaenda ukachukua loan, ukanunua gari, gari alijamaliza hata mwezi, hujakula hata hela zake za mwezi, likapata ajali. Umebakia huku yafaa ulipe deni, gari lenyewe pia limeharibika. Insurance nao wanachukua muda mrefu, unashindwa utafanyaje. Mara nyingi mambo haya yanatokea kwa sababu hatumtangulizi Mungu, kwa sababu hatuna Mungu katika mipango yetu. Tunapopanga, tunapanga kila kitu alafu tunasema Mungu tuongoze, amen. Yes, si vibaya, lakini mtangulize Mungu kwa kila jambo, because when the Lord is with us in anything, however challenging it might be, but we will overcome. We will come out more than conquerors in Christ Jesus. Kwa hiyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, haijalishi, lakini ni vizuri kabla uweke upangilie vitu ambavyo vinaenda kupangilia, ambao unapangilia alafu unaambia Mungu, Mungu niongoze, amen. Do you know hata wezi ufika mahali, kuna baadhi ya wezi hawana, they have the audacity ya kufika mahali na kusema, Mungu, naenda kuiba lakini nilinde kwamba nisishikwe. Mungu, may you protect me from blah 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 blah. Kwa hiyo basi unafika mahali anaomba maombi very wicked, very wicked. Sasa anaomba maombi ya aina hiyo, yaani anataka Mungu aende naye kwa wizi. Ai, hakwendangi hivyo. Mungu hajachanganyikiwa, wanadamu ndio tunachanganyikiwa. Kwa hivyo tufika mahali, to cut the long story short, ni kwamba tufika mahali ambapo hatumtangulizi Mungu. We just plan, we just follow our feelings, we just follow the advices at times we are given blindly without asking God. David kuna kitu kimoja alinifurahisha nacho. Mpaka wakienda vitani anasema, Mungu, should I continue? Je, niende vitani? Je, nitashinda? Mpaka anaenda kwa vita kama tayari ashamaliza vita in the place of prayer. Kwa hivyo nawe mpendwa msikilizaji, it's a high time before we plan things. Unafika mahali ndugu tu mzuri ameona dada fulani kwa praise and worship kanisani, alafu anasema Mungu, naomba unipe dada fulani. Yaani unachagua, unaambia Mungu, you are directing God on what to do. Please stop directing God. Jiachilie kwake, mwambie Mungu. Of course kuna vitu ambavyo vinafika mahali be specific, lakini kuna wakati mwingine you just allow him to do it because he is our perfect God who knows the end even before the beginning. Anajua kila kitu. He knows you inside out. He knows us. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, he knows my name. Anatujua vema. Kwa hivyo katika yote yale, mpendwa msikilizaji, Mungu akutende wema. Mungu akutende wema. Sijui ni lipi ambalo napitia, lakini mtangulize Mungu uone utofauti katika maisha yako. Enda tu pale unapoanza, unataka kufanya mipango fulani ya kitu fulani, mtangulize Mungu. Unaweza ukaomba, mwambie Mungu niongoze, Mungu niweze, alafu Mungu atakupa, atakupa, we have the mind of Christ. Kwa hivyo atairenew, ataitia nguvu tena. Unapowaza hivi, unawaza vitu ambavyo yeye mwenyewe amekusudia. Alafu ukipanga ukiwa na Mungu, nothing will fail. Nimalizie kwa kusema kwamba in everything he did, he had a great success. He had great success because the Lord was with him. Kwa hivyo nami pia na wewe tukitaka kuwa na that great success in everything we do, not kwa upande huu tunafaulu, upande huu tunafail, hapana. Tukitaka tufaulu katika nyanja zote, mashambani, mjini na kadhalika, wacha tumweke Yesu ndani mwetu atuongoze na mambo yatakuwa tofauti. Na pengine labda uko pale ungependa kupeana maisha yako kwake Kristo. Unasema, Victor, mimi sikuwa nimemtanguliza Mungu hata katika maisha yangu, sijaokoka, naomba Mungu anisamee niokoke asubuhi ya leo. Kwa hivyo ningependa urudie ombi hili. Kama uko pale ungependa kuokoka asubuhi ya leo, rudia ombi hili pamoja nami. Sema tu, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo, natubu dhambi zangu zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kuwa kiumbe kipya, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele, unapoliondoa kwa kitabu cha mauti. Naamini ya kuwa ulinifilia msalabani, na hii leo nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu nakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu, muonekanie katika hali zote, mpiganie, mshindanie kwa yote, asimame imara kiwokovu na hatarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akuwezeshe katika hali zote. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Shalom. Na katika yote tukiwa na Mungu, sisi tu zaidi ya washindi. Amen.